Ningependa tuungane siku ya tarehe 2 Jumapili. Kiukweli lengo ni kuwafurahisha wale ambao wanajihisi wanyonge, kuwasaidia. Sio kwamba tunasaidia shule elimu kwa serikali imeshindwa, hapana. Tunataka tuonyeshe kama sisi public figure wa Tanzania walitukubali, lakini tunataka tuonyeshe kwamba sisi pia tunatamani kuisaidia serikali. Sio kwamba serikali imeshindwa, tunatamani kusaidia yale mapengo kuona. Najua wako busy, wana kazi nyingi za kufanya, lakini haina haja ya kuwashurutisha katika vitu vidogo kama hivyo. Ni sawa unarudi nyumbani eti umechafua kidogo shati hapa, unaona mke wangu atasafisha au mama atasafisha. Haina shida, uchukue maji kidogo usafishe, unamsaidia. Ni vitu vidogo tu. Kwa hivyo hivi ni vitu vidogo ambavyo tunaona vimepelea pelea, sisi tumeona na sisi tuwashirikishe wananchi, basi tusaidie kwa pamoja, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha, na tumechagua shule ya msingi kwa sababu hata gorofa haliwezi kusimama kama halina msingi. Sisi wenyewe tusingeweza kusimama kama hatujapitia msingi. Msingi it means kwamba foundation yako ndio imekujenga wewe sasa hivi umekuwa mwandishi wa habari, imetujenga sisi tumekuwa watu fulani. Umeelewa? Kwa hivyo msingi ni muhimu, that's why tumeingia katika shule za msingi. Nashukuru sana, karibuni sana. Namkaribisha ndugu yangu Mbwana Samatta, naye ana yake kusema.
Kama alivyosema Ali, hili ni jambo endelevu. Kwa hiyo si siku moja ya tarehe 2 ambako kiingilio kinapatikana au tukaenda kusaidia watu kama alivyosema, lakini unaweza pia kusaidia wakati wowote ambao unajisikia. 100, 200 mradi, kwa sababu foundation tayari imeshapatikana, watu waweze kusaidiwa. Kama una uwezo wako na wakati huu bado hujakuwa vizuri, labda umepata baadaye, unaweza kusaidia pia dawati moja, madawati mawili, au kumsaidia mtu mwenye uhitaji wowote ule. Hata popote ulipo unaweza kutumia hashtag ya SamaKiba, unasaidia mtu, of course tutakuelewa kwa sababu ndo lengo letu, tusaidiane. Kwa hiyo sina mengi mimi ya kuongea, nafikiri mengi nimeshamaliza Kiba, na naomba tupeleke taarifa, watu waje, tusapoti wengine, ndio jambo kubwa. Lakini nafikiri mnafahamu kwamba anayefungwa ni nani. Kwa hata mkienda kusema huko mnaweza kuweka matokeo yoyote yale ya ushindi, kwa sababu ushajua kwamba ushindi ni wa mtu fulani. Kwa wewe weka tu matokeo huko bana, game itakuwa Jumapili lakini atafungwa mtu 4. Ndio hivyo, ndio kweli huo.
Unajua unanichokoza hadharani.
Asanteni, asanteni, asanteni.